Mnajua kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20 ya mwezi huu tunatakiwa tujiandikishe. Wewe kama ni Mtanzania, wewe kama una umri wa kuanzia miaka 18, tafadhali tafadhali jiandikishe. Kwa nini ni muhimu kujiandikisha, ndugu zangu? Ni muhimu kujiandikisha ili uweze kuchagua kiongozi wa serikali ya mtaa au ya halmashauri ya kijiji unayemtaka. Usikubali kuchaguliwa au kuletewa mtu, bali wewe ujipe nafasi hiyo ambayo ni haki yako kujiandikisha ili uweze kumchagua kiongozi unayemtaka. Wito wetu, wito wangu umekuwa tusipuuzie hata kidogo jambo hili la kuchagua viongozi wanaofaa, viongozi wacha Mungu, viongozi waadilifu, kwa sababu ndicho kila mmoja wetu anatamani nchi yetu, kuanzia ngazi ya vijiji na mitaa, tuwe na viongozi kweli ambao hawa ni watu wanaopenda kuwatumikia watu, watu ambao wanajali maslahi mapana na ustawi wa nchi yetu. Moja ya wajibu wako wewe kama Mkristo, kama Mtanzania, na haki yako ya kikatiba ni kuchagua viongozi. Sasa ili uweze kuchagua, nenda tumia hizi siku zilizotolewa ukajiandikisha. Mhamasishe na mwenzako akajiandikisha. Tumeambiwa vituo vimewekwa kila mahali. Ninachoomba pia, zoezi hili la uandikishaji mpaka kufikia kwenye kupiga kura ya kuchagua viongozi hao wa serikali za mitaa, vijiji, na waombeni sana sana sana, tufanye kwa utulivu, tufanye pia kwa haki. Tumesikia maeneo mbalimbali watu waanza kulalamika, wale wanaoandikisha wanaanza kuwabagua au kuwazingua wale ambao ni wa vyama fulani. Tunaomba hili lisitokee. Ombi letu kama viongozi wa dini, na hii iwe ni nia yetu ya Watanzania wote, tusibaguane kwa sababu ya vyama, ukabila au sijui hali ya mtu. Zoezi la kuchagua viongozi, kwa kuwa ni haki ya kila Mtanzania, lifanyike kwa haki, lifanyike kwa usawa, lifanyike kwa uhuru. Na tunapokwenda kuchagua viongozi, naomba usipime kwamba huyu ni wa dini gani, usipime kwamba huyu ni wa kabila gani. Kubwa, chagua kiongozi ambaye ana hofu ya Mungu, mtu mwadilifu, mtu ambaye mnamfahamu vizuri tabia zake. Naombeni amani ikatawale katika zoezi hili, na tufanye hivyo kwa ajili yetu, kwa ajili ya nchi yetu na kwa ajili ya vizazi vyetu. Mungu atusaidie sisi sote. Kwa kuwa najua kuna watu wa Karatu, usharika huu mtaondoka au mnaweza mkaondoka hapo katikati wakati tunaendelea na hiyo sehemu ya pili. Nitumie fursa hii kwanza kukushukuru sana mkuu wa jimbo, mshukuru mkuu wa pili ambaye ni mchungaji kiongozi wa usharika huu. Ninajua kupokea watu wengi namna hii, kusanyiko kubwa kama hili, wamehitaji maandalizi makubwa sana. Na kwa kweli natumia nafasi hii kusema Mungu awabariki sana ndugu zetu wa jimbo hili la Karatu. Mungu awabariki washarika wote Wa jimbo hili, na mkiondoka, amani ya Bwana iende pamoja.